Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na shabiki yake, tuseme tu huyu ni shabiki yake. Mwanadada huyu anajiita Strong Icon. Moja kati ya video ambayo mwanadada huyu ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo ameiataki familia ya Diamond Platnumz. Amezungumza kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Kwa nini wanamchukia sana Hamisa Mobetto? Ni sababu zipi ambazo zinapelekea familia ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe kumchukia Hamisa Mobetto na mashabiki wa Diamond Platnumz kumchukia Hamisa Mobetto? Sababu ni hizi hapa. Shabiki huyu amekuja akaziainisha kwenye video ambayo nitakusogezea hapo mbele. Anadai ya kwamba sababu ya kumchukia Hamisa Mobetto ni kwa sababu hawampati kimwili. Yaani Diamond Platnumz akimtaka kimwili, Hamisa Mobetto amekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linamfanya Diamond Platnumz aendelee kupandikiza chuki moyoni mwake. Lakini pia familia yake ni kwa sababu ya mafanikio yake. Yaani familia ya Diamond Platnumz inamwonea wivu Hamisa Mobetto ni kwa sababu ya mafanikio. Walifikiria akitoka kwa Diamond Platnumz atafuria, hatakuwa na maisha, atakuwa ombaomba. Lakini Mwenyezi Mungu amembariki, amekuwa ni mtu mwenye mafanikio sana. Jambo ambalo amelizungumza kwa kina sana shabiki huyu kwenye video hii ambayo nimependa nikusogezee. Hebu tumtazame shabiki huyu wa Hamisa Mobetto anazungumza nini kuhusiana na familia hii ya Diamond Platnumz.
Kuna mtu nimemsikia anasema kuhusu Hamisa na dharau sijui nini. Unajua Watanzania wanapenda kuona unashindwa bila wao, yaani kwamba wanaona huyu mtu ameshindwa kwa ajili bila sisi, yes, that's what's up. Lakini kitu Hamisa ameprove watu wengi wrong kwenye hii media, kwenye nini, she did it herself. Na ndio maana unaona watu wengi wanampinga, walidhani kwamba anatumia mgongo wa mtu kufika. Kwenye haya maisha ukitaka kuwa kinara, simama peke yako. And that's what Hamisa did. Amesimama peke yake na ni mwanamke, ameweza. They mock her, wakaona hatofika mahali, amewaprove wrong, amefika mahali, wakamwambia hajui kuimba, amewaprove wrong tena na ana date international, hawampati kimwili, hawampati kimafanikio, hawampati kivyovyote. Anachukiwa na sio tu na wanaume ujue, hata wanawake wenzake wamekuwa maadui kwake kwa sababu she's a girl with a focus. Ukiona una marafiki wengi bado wako surrounded na ukiona siku yako ile ya zamani bado iko na wewe, my friend, haujatoboa bado. Hamisa ameprove watu wengi wrong sana. Eti mtu anasema oh, Hamisa anadharau, anajifanya mjuaji, anajifanya no, ameweza bila wewe my brother. Zip your mouth.
Na fikiri umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo kiujumla inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao baada tu ya shabiki huyu kudai ya kwamba watu wanapandikiza chuki kwa sababu hawampati kimwili, hawampati kimafanikio. Hapa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa ni familia ya Diamond Platnumz moja kwa moja na mashabiki zake. Lakini baadhi ya watu hapa namuona ni Zari National ambao ni mashabiki wa Zari the Boss Lady. Wamekuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nimecheka mpaka nimejamba jamani. Oh, Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake pia baada ya kusikiliza video hii ya shabiki huyu wa Hamisa Mobetto ambaye anapenda kutumia jina la Strong Icon. Alikuja akasema kwamba sio kweli, mbona watu hawamchukii Nandy na Vanessa Mdee? Asilimia kubwa ya watu walianza kumchukia alivyoingilia mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Naambiwa asilimia kubwa ya watu walimchukia pale tu alipoingilia penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani wangapi wanaingilia mahusiano? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata yeye alimuingilia Diamond na Wema. Hukuona jinsi Wema alivyokuwa ana hampendi Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapo wengi sana wanaoingilia, ila kwa bahati mbaya ya kwake Ilisambaa sana. Alafu sio mtu mmoja au wawili wanaosema anajisikia, ni watu wengi sana. Alafu ni watu wake wa karibu. Inawezekana kukawa na ukweli ndani yake. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakuingilia penzi la Zari, ni mwanaume ndo aliruhusu kuingiza mtu wa tatu kwenye penzi la yeye na Zari. Yaani wewe bado hujawajua wanaume, pole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mwanamke anayeweza kusimama peke yake, anaweza kusimama peke yake, lazima ngono ihusike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi wanawake tuwe kama Hamisa, tudeti na watu wenye hela tu, hawa wasio nazo tuachane nao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe mtu kazana Majizo, kazana Diamond Platnumz, wote hao wameboost ajulikane, wewe unaongea vitu gani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kasema ukweli dada wa watu, kasimama mwenyewe na kasubutu. Wanaomchukia ni wivu, walijua hatafanikiwa bila wao. Mungu hatoki kijijini kwenu. Haleluya. Oh, kweli dada huyu kazungumza ukweli. Wanadai hivyo, wanaomchukia wengi walijua atafulia, lakini mafanikio ni kitu gani? Mbona ya kawaida tu, ya kawaida tu tunapata hela, lakini mbona watu hawatuchukii? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mwanamke kasimama peke yake, behind tuko sisi wanaume tunaotoa pesa, nyuma lazima awepo mwanaume. Yaani hakuna mwanamke ambaye anaweza kusimama peke yake bila mwanaume nyuma. Moja kati ya maoni mbalimbali ambayo yameweza kuandikwa hapa baada tu ya video hii ya shabiki huyu wa Hamisa Mobetto kutia video yake hiyo